Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja.
Wito wenye baraka.
Naam, hujambo na karibu mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo. Sasa hivi tunaungana na wewe kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakusogezea matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanatoka hapa moja kwa moja hapa mkoani Njombe na kukufikia hapo ulipo kupitia Star TV Tanzania. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Kwenye lugha ya alama tunaye Tresifora Ngandi. Mtazamaji karibu sana tuweze kuwa sote mpaka mwisho wa kipindi. Karibu sana Makrina.
Asante. Siku ya leo tutafunguliwa kipindi chetu na kwaya Maranatha SDA kutoka Mpwapwa Dodoma, na wimbo unaosema
Wimbo unasema Sabato.
Naam, mara baada ya wao tu kuimba, basi yule mtu aliyeandaliwa kwa ajili ya ombi ambaye ni Mwalimu Kisapi atapanda hapa kwa ajili ya ombi. Mara baada ya ombi, basi kwaya ya Gilgal Sekondari itasimama kwa ajili ya wimbo mkuu wa mkutano kwa ajili ya kumkaribisha mwinjilisti Andrew Chikwanda kwa ajili ya somo la leo.
Una nafasi ya kushiriki na sisi pia kupitia nambari ya simu.
Yes, namba ya simu ambayo unaweza kutumia ujumbe wako ni 0628 55 50 97. Lakini namba hiyo hiyo pia unaweza kutupata kwa njia ya WhatsApp.
Basi tuandikie ujumbe wako kwa kuanza na majina yako, pahala unapotokea, halafu acha nafasi kisha ushiriki na sisi kile ambacho ungetamani tuweze kushirikiana hapa kupitia matangazo haya ambayo yanatoka hapa mkoani Njombe kwa udhamini mkubwa kabisa wa shirika la Gilgal Redemption Ark, shirika pekee ambalo lina vituo vya shule ya msingi ya Gilgal, lakini vile vile shule ya sekondari ya Gilgal kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Mlete mtoto wako hapa. Kwa wale wenye wanaohitaji nafasi za kuhamia pia bado muda upo, mlete mtoto wako hapa ili aweze kulelewa katika misingi ambayo itamjenga kiimani, lakini vile vile kitaaluma pia. Basi muda huu ni muda mwafaka kabisa wa kuweza kuanza matangazo yetu rasmi. Somo la leo
linasema uasi mkuu sehemu ya pili.
Uasi mkuu sehemu ya pili, kama ambavyo mwinjilisti Andrew Chikwanda ameanza kuletea sehemu ya kwanza, basi hii leo unapata nafasi ya kuendelea kujifunza uasi mkuu sehemu ya pili. Nini ambacho kinazungumziwa? Basi tegea macho yako kwenye runinga hapo na masikio yako vile vile yaelekeze hapo ili tuweze kwenda sambamba mpaka mwisho wa matangazo. Mimi naitwa Dickson.
Nami naitwa Makrina Peter.
Karibu sana Mwalimu Kisapi kwa ajili ya kutufungulia mkutano, na baada ya hapo wimbo mkuu utafuata kabla ya kwaya kutoka Maranatha kule Mpwapwa Dodoma haijafika hapa. Mwalimu Kisapi huyo hapa na tai yake ya punda milia, pendeza kweli kweli. Karibu sana mwalimu.
Basi tusimame ili tupate kuomba. Na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante sana kwa sababu ya fursa ambayo umetupatia ili kutafakari neno lako kupitia mikutano hii. Mahali popote mtu yeyote anayepata masomo haya, fanya moyo wake kuwa laini ili aupokee wokovu kwa kadri ya mapenzi yako. Nasi tunaosikia kutoka katika eneo hili, utubariki na utubadilishe, maana ndilo ombi letu kwa Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote Msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Haleluya, haleluya, haleluya. Wito wenye baraka. Nani anakuja? Mfalme wa amani anakuja. Wito wenye baraka. Haleluya, haleluya, haleluya. Mbarikiwe, Mbarikiwe sana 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 sana. Na wakaribisheni kwenye mkutano wetu huu wa pekee ambao tunapata mbaraka mkubwa sana. Naamini watu wanaotusikia na zile jumbe ambazo tunazidi kuzipokea, na si muda mrefu tutaanza kuzisoma, kwa sababu tumeona watu wengi wengi sana wameonyesha ukubali wao kusikiliza neno hili. Haleluya! Kwa sababu napata taarifa toka Zanzibar, kule Pemba, wote watu wengi wametuma jumbe zao kwa ajili ya kuonyesha mbaraka mkubwa wanaopata kupitia mkutano huu wa Injili wa wito wenye baraka, kwamba Yesu anakuja. Haleluya! Haleluya! Tunaendelea na somo letu zuri kabisa linahusu uasi mkuu. Tuliona jinsi gani shetani alivyokuja baada ya kutupwa kutoka mbinguni na kuja katika dunia hii, madhara yake makubwa anayoyafanya katika ulimwengu huu. Tumeona anaua, analoga, anapindua magari, analeta fujo katika ulimwengu huu, fujo kubwa. Na ndiyo maana wanadamu wanakosa amani kabisa. Wanadamu wamekosa mwelekeo kwa sababu ya hila za huyu mwovu kuleta fujo katika ulimwengu huu. Wapendwa watazamaji wangu, kwa mara ya kwanza kutokana na uasi wa shetani kuja katika dunia hii, tunaona kifo ambacho kilimkabili Habili. Shetani alimjaza Kaini, alimjaza hasira, alimjaza chuki, alimjaza wivu na Kaini, na Kaini akaamua kuua kwa sababu aliona mwenzie sadaka zake Habili zimekubalika mbele za Mungu, yeye imekataliwa. Wapendwa watazamaji wangu, niwaambie, shetani anatumia akili zetu kuleta fujo katika ulimwengu. Anatumia mawazo yetu, anakuja kwenye mawazo kama Kaini alivyoingiliwa, aliingiliwa na shetani kumpa hasira, kumpa chuki, kumpa wivu ili aweze kuua. Na ndio maana mambo haya tunayaona katika dunia hii, mauaji, vita, wivu, chuki, kila aina ya ghasia. Shetani anaingia kwenye mawazo ya binadamu kuleta fujo na kuleta ghasia na kuleta mauaji na kuloga shetani. Haya ndiyo madhara makubwa ambayo yametokana na uasi wa shetani toka juu mbinguni kuja duniani na kutuletea madhara. Ukitaka kujua habari za shetani anavyofanya kazi, kuua na kuleta fujo na kuleta vita na kuleta vimbunga, majanga makubwa yanayotokea duniani, shetani anavyofanya, basi angalia na soma kitabu cha Ayubu 1 na Ayubu 2. Utaona pale picha halisi ya shetani anavyofanya kazi katika dunia hii. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, tunaendelea kujifunza habari nyingi zaidi kuhusiana na adui yetu mkubwa. Kumbuka kwamba adui yetu huyu yupo hapa hapa, ni kiumbe halisi. Na wale malaika waovu walioanguka toka, walioondolewa toka mbinguni wapo hapa hapa duniani. Ni malaika viumbe halisi vilivyoumbwa na Mungu mwenyewe, viko katika dunia hii na vinafanya kazi kubwa sana ya kuiharibu dunia hii. Kumbe mawazo yako hayo hayo ndiyo anayeingilia shetani. Anaingilia kwenye akili yako, anaingilia kwenye hisia zako, anaingilia kwenye zile tabia zako, ndipo anapopenya. Na usalama wetu pekee, kama tulivyosema mwanzoni, ni kumpokea Yesu peke yake. Ndipo tunapopata ulinzi na usalama mkubwa sana. Lakini hivi hivi tunakuwa watupu, tutaangamia tu, tutaangamia. Tunapompokea Yesu na kukubali kutii neno lake, neno la Mungu ndiyo ulinzi wetu. Hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kutulinda zaidi ya neno la Mungu. Haleluya! Haleluya!
Haleluya! Sasa kwa nini shetani analeta vifo, magonjwa, vita na majanga kwa wanadamu? Kwa nini? Unaweza kujiuliza, yeye anapata faida gani kutuletea magonjwa duniani, kutuletea vifo, kutuletea majanga? Anachonganisha familia, anaua watu, anajaribu kila aina ya kuleta fujo, hata umaskini. Unajua shetani hafurahii wewe mwanadamu unanawiri, hafurahii. Shetani hafurahii hata siku moja wewe mwanadamu unaishi kwa amani, hafurahii. Shetani hafurahii unapokula chakula. Chakula, shetani anasikia wivu, kwa nini anakula? Anatamani wewe unakonda, na ndio maana analeta hata njaa katika familia, analeta umaskini katika ulimwengu huu. Wapendwa watazamaji wangu, niwaambie wazi kwamba huyu adui ni mbaya kuliko hata Yesu Bwana wetu. Anasema kwamba huyu alikuwa muuaji toka mwanzo. Unafikiri kwa nini Yesu anasema kwamba alikuwa muuaji toka mwanzo? Ni kiumbe mbaya kuliko. Yeye anatamani kuwaua wanadamu, anatamani kuwaua viumbe wa Mungu. Sasa unaweza kujiuliza, kwa nini analeta majanga? Kwa nini analeta vifo? Kwa nini analeta magonjwa? Anapata faida gani? Anapata faida gani? Hebu tusome maneno machache yanayopatikana katika Biblia, katika kitabu cha Zaburi, katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 14 na 15. Mwanzo 3 mstari wa 14 hadi wa 15. Pale anasema nini? Anasema hivi: Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya haya, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Alafu anasema hivi, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Mstari wa 21 anasema Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Hebu angalia haya maneno niliyoyasoma, utagundua kitu kimoja cha ajabu sana. Unajua, katika viumbe ambavyo Mungu ameviumba, kiumbe pekee aliyelaaniwa na Mungu moja kwa moja, Shetani. Shetani amelaaniwa na Mungu moja kwa moja. Viumbe vyote ambavyo Mungu ameviumba duniani na mbinguni, kilicholaaniwa kulaaniwa kabisa na Mungu ni Shetani. Amelaaniwa kabisa. Unajua, kuna mtu mmoja mbaya sana. Alipokwenda kupima hospitalini akagundua kwamba ana ukimwi. Akasema, nimepata ukimwi. Sasa na mimi nitahakikisha na waambukiza wengine ukimwi. Alichokuwa akifanya, anaweza kuja tu kwa mwanamke, huyu alikuwa mwanaume na bahati nzuri alikuwa na pesa. Anakuja kwa wanawake, anawaambia nitakupa pesa, unataka nini? 100,000, 200,000, 300,000. Yeye furaha yake ni kumwambukiza ukimwi. Basi atakupa mapesa, yeye ni furaha yake kuambukiza ukimwi. Anakwenda kwa wanawake walioolewa, na bahati mbaya wanawake na wenyewe wanapenda pesa, wanakubaliana naye. Anapomwambukiza ukimwi anasema, akimwona mwanaume anasema, hey, mwanaume unajua, hey, kimoyoni anasema utakiona cha mtema kuni. Kwa sababu mimi nimempa hela mke wako, nimemwambukiza ukimwi na wewe umeupata wewe pasipo kujua. Kumbe yule mtu alikuwa akiambukiza watu ukimwi wengi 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 sana. Eti yeye anasikia furaha kwamba wengine na wenyewe wapate ukimwi kama yeye. Sasa wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie ndivyo hata shetani alivyo. Alipogundua kwamba amelaanika, sasa anachokifanya ni kuhakikisha hata wanadamu na wenyewe wamelaaniwa na Mungu.
Anashawishi kila namna, na ndio maana tumezungumza hata huko nyuma kwamba shetani yuko tayari kukuonga mabilioni ya pesa mnadi uende kuzimu. Yuko tayari kukupa mapesa na mapesa mnadi uende kuzimu. Ndio maana watu wengine wanakwenda hata kwa wachawi kununua utajiri. Yote haya unaweza kweli kupata utajiri huo, lakini ni wa muda mfupi, utapotea tu, na shetani ni furaha yake kwamba nimempoteza huyo. Anapoona mchungaji anayempenda Yesu, anayempenda Mungu, basi au muumini au mshiriki anayempenda Mungu, shetani yuko tayari kumshawishi ili kuhakikisha kwamba anampoteza imani hiyo asipate, na yeye huyo aweze kulaanika kama alivyolaanika yeye. Ndivyo tabia za shetani mbaya sana hizo. Na ndio maana kwa nini shetani anaua, analeta madhara, analeta majanga. Alafu jambo lingine shetani anavyofanya hivi ni kwamba watu wajitenge na Mungu. Wanadamu wanapokuwa masikini, wanapoishi katika dhiki, wanapoishi katika magonjwa, mwanamke anafukuzwa katika nyumba, anafukuzwa katika nyumba, shida zinawapata watu, watoto yatima wanalia kwa sababu wanakosa chakula. Basi wanaona kwamba haya yote ni Mungu anayoyafanya. Basi matokeo yake watu wanamuona Mungu kama si Mungu mwema kwao. Kama Mungu si Mungu mwema kwao. Haya yote ndio maana shetani anavyovuruga ni kuwakosanisha watu ili watu wasimpende Mungu, wasimpende muumbaji wao, wasimpende mwokozi wao. Hizi ndizo hila mbaya ambazo shetani anazifanya, na ndio maana analeta madhara katika ulimwengu huu, analeta magonjwa katika ulimwengu huu, analeta vichomi katika ulimwengu huu, analeta wachawi. Wachawi anawaleta shetani ili waloge na watu wakose amani. Mtu anahama nyumba, anasema bwana, nyumba hii ina maluilui kwa sababu leo usiku nimekandamizwa shingo. Shetani kweli anafanya vitu kama hivyo, ni kuwakosesha watu amani. Na watu wanapokosa amani wanamuona Mungu kama ndiye Mungu anayeleta madhara haya katika ulimwengu, ndiye Mungu anayeleta majanga katika ulimwengu huu. Na yeye kwa upande mwingine anakaa, shetani anakaa pembeni, anasema mnaona mnateseka ni kwa sababu nyinyi muoneni Mungu wenu anavyowaletea mateso. Angalieni anavyoleta ajali, angalieni anavyoleta magonjwa. Na wanadamu wanaona kwamba Mungu Bwana hawajali. Lakini wapendwa watazamaji wangu, upendo wa Mungu uko pale pale. Sisi tulianguka tu katika dhambi, na yote haya tunavuna matokeo, tunavuna matokeo kwa sababu tulikuwa upande wa shetani. Na shetani anasema na mimi nataka niende na viumbe wanadamu wengi jehanamu. Na ndio maana anatafuta kila njia, kila njia kuhakikisha anakuangamiza. Akiona wewe uko upande wake hana shida. Tena unaweza kuwa mtu mwema sana, unaweza kuwa mtu mwema, mtu mzuri, unatoa misaada mingi sana, unafanya mambo makubwa sana, lakini amegundua kwamba uko upande wake, labda umevunja moja ya sheria ya Mungu, yeye hana shida na wewe. Anatafuta wale ambao wako kimbelembele, wanaotunza amri za Mungu na kumwamini Yesu. Hawa anawatafuta, anatafuta kila njia kuwahonga, kuwahonga. Unakuta binti mzuri, mwimbaji mzuri, anaimba, anamtukuza Mungu, unasikia baada ya muda mfupi ameanguka. Ameanguka nini? Hey, amefumaniwa gesti. Unaona? Jamani, mbona binti alikuwa mzuri? Ni hila za shetani kushawishi watu wanaomtumikia Mungu waanguke. Wengine sasa ambao hawamwamini Mungu, shetani amewakanyaga kwenye shingo, anasema nyinyi msifurukuke wala msije kuamka. Hapo anawakanyaga kabisa kwenye shingo, hakuna kuamka mpaka wewe ufurukuke upate injili kama hii. Itakapokusema kwamba ukasikia kwamba bwana shetani ni mtu mbaya, ndio utachomoka. Ndio wale wale ambao wanaomwamini Yesu. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Kumbe hayo ndiyo shetani anayoyafanya. Alafu jambo lingine ambalo tumesoma hapa anachokifanya, unajua wapendwa watazamaji wangu, Mungu alipomuumba Adam na Eva na walianguka katika dhambi, Mungu aliwaonea huruma, Aliwaonea huruma, akawavisha ngozi. Haya yote aliyokuwa akifanya Yesu, jinsi gani Mungu amekwenda kwa Adam, amekwenda kwa Eva, akasema wanangu mmeanguka, lakini nimewafanyia mpango wa kuwaokoa tena. Japokuwa mtakufa, lakini mimi Mungu wenu, kama mtazidi kudumu kuniamini, hata kama mkipata magonjwa, hata kama mkipata shida, hata kama mkipata matatizo, hata kifo, lakini mimi nitawafufua, nitawapa uzima tena, nitawarudishia uhai tena. Sasa kwa sababu mko uchi wanangu, hebu niwavishe mavazi haya. Akawavisha mavazi ya ngozi. Haleluya! Wakati huo shetani yuko kando kwenye bustani pale, anachungulia, anaona jinsi Mungu anavyozungumza na watoto wake, anaona jinsi anavyowavisha vazi zuri la ngozi, anaangalia, anaanza kusema, hey, hawa kumbe Mungu bado anawapenda watu hawa, kumbe bado anawapenda watu hawa. Kumbe hasira ikazidi tena juu ya mwanadamu, ikazidi juu ya mwanadamu kwa sababu ya wivu alionao shetani. Wapendwa watazamaji wangu, shetani anaua mwanadamu, anateketeza, analeta madhara, ni kwa sababu ana wivu mkubwa juu ya wokovu wako, juu ya wokovu wako. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, huyu ni adui mkubwa na ni mbaya sana. Sasa mpendwa, unapoyasikia haya, yatoe maisha yako kwa Kristo ambaye atakupa usalama, atakuhifadhi kama kuku anavyohifadhi watoto wake, atakulinda, atatuma malaika, watapanda toka mbinguni wakishuka na kupanda kwa sababu yako, kwa sababu Mungu anakupenda sana. Haleluya! Lakini huyu adui ambaye ni shetani amelaaniwa. Amelaaniwa, yeye anangoja mwisho wake. Wapendwa watazamaji wangu, tunapoangalia hii, kwa nini sasa shetani hapendi sheria ya Mungu? Kwa nini shetani hapendi sheria ya Mungu? Kwa nini? Unaweza kujiuliza sana, kwa nini shetani hapendi sheria ya Mungu? Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikia, shetani ana kiburi. Shetani ana kiburi. Ndiyo maana hapendi sheria ya Mungu. Unajua, mtu mwenye kiburi ni mtu mbaya sana. Kiburi wakati mwingine huwezi kuona, lakini unaweza kutambua kwa matendo. Wewe mtoto, baba yako au mama yako anasema, mwanangu, njoo ukachukue maji, nenda kachote maji kisimani. Kwanza unakunja sura, alafu pili unageuza mdomo wako, mimi sitaki, kimoyoni moyoni mwako, mimi sitaki, kwanza nimechoka na baba huyu msumbufu, sitaki mimi. Hicho ni kiburi. Hicho ni kiburi. Kiburi ni kujiona we bora kuliko mtu mwingine, kwamba wewe ndiye mwenye kufaa kuliko mtu mwingine. Hao ni watu wenye kiburi. Kiburi ni watu wenye majivuno, hawapendi kuongozwa, hawapendi kusikiliza wenzao, hawapendi kupokea maonyo, hawapendi kusikiliza mausia, hawapendi sheria za Mungu. Kiburi. Kiburi, mpendwa mtazamaji wangu, ndio maana Biblia inasema kwamba katika vitu saba ambavyo Mungu anavichukia, moja ni kiburi. Kwa sababu kiburi, unajiamini wewe kwamba wewe ndiye wewe na hakuna mwingine atakayeweza kusimama juu yako. Na ndio maana watu wengi wameinuka, wamepata pesa, tayari anaona kwamba yeye ndiye amemaliza kila kitu. Mtu amepata cheo katika shirika fulani au serikalini, basi anajiona yeye ndio kila kitu, na wenzake kama ni wadudu wa kukanyaga kanyaga ovyo ovyo. Kiburi, kiburi ni kibaya sana, na Mungu anawaangalia wenye kiburi na kuwashusha chini sana. Anawashusha chini sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, shetani hapendi sheria ya Mungu kwa sababu ya kiburi. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 85, anasema wenye kiburi wamenichimbia mashimo, ambao hawaifuati sheria yako.
Watu ambao hawaipendi sheria ya Mungu, watu ambao hawapendi maagizo ya Mungu, watu ambao hawapendi mausia ya Mungu, ni watu ambao wamechipuka na kiburi kilichoota mizizi. Unaona? Na ukisoma katika Mithali 6 mstari wa 16 hadi wa 17 anasema hivi, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizwa: macho ya kiburi, macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Haya Mungu anachukia sana. Kiburi, kiburi. Kwa sababu mtu mwenye kiburi hapendi sheria ya Mungu kamwe. Mtu mwenye kiburi hapendi kusikia mausia ya neno la Mungu. Mtu mwenye kiburi hapendi kufuata maagizo yaliyotolewa katika Biblia. Mtu mwenye kiburi kamwe amri za Mungu kwake anazichukia. Ndio maana wapendwa watazamaji wangu, shetani hapendi sheria ya Mungu kwa sababu ana kiburi. Na kiburi hicho hicho alichonacho shetani anakihamishia kwenye mawazo ya wanadamu. Anahamishia kwa mawazo ya wanadamu, kwenye akili za binadamu. Wapendwa watazamaji wangu, hata Yesu alisema tamaa za baba yenu Ibilisi ndizo mzipendazo kuzifanya. Kwa sababu gani? Shetani amehamisha kiburi. Amehamisha kiburi kwa mwanadamu ili asipende pia sheria ya Mungu. Na ndio maana wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie wapendwa, kwa sababu sisi ni wanadamu na tunaishi katika ulimwengu huu, na Mungu anataka kwamba tuokolewe. Haleluya! Haleluya! Ni si jambo jema mimi nikalificha mbele yenu, kwa sababu tunahitaji wokovu. Haleluya! Shetani hapendi sheria ya Mungu, zile amri 10 ambazo Mungu aliziandika. Kwanza kabla za amri hizo, katika ile bustani ya Eden, Mungu alisema usile tunda katika bustani ya Eden, kwa sababu tunda hilo ukila hakika utakufa. Shetani hakwenda mahali pengine, akakimbilia kwenye sheria ya Mungu, kwa sababu shetani hapendi sheria ya Mungu, hapendi amri za Mungu. Na ndio hilo hilo amekuja hata zile amri Baba yetu wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, ameandika zile amri zake 10 kwa mkono wake. Jamani, kwa mkono wake mwenyewe ameandika kwa chanda chake, akaziandika juu ya mawe, si kwenye karatasi wala sio mahali pengine, ameziandika kwenye mawe, akampa mwanadamu. Amri ya kwanza mpaka ya 10, amri ya kwanza mpaka ya 4 jiwe la kwanza, amri ya 5 mpaka ya 10 jiwe la pili. Akampa Musa mtumishi wa Mungu, akampa kwamba mwanadamu akizifuata hizi ataishi. Unajua shetani kwa sababu hapendi sheria ya Mungu, anatamani na sisi wanadamu wote tusipende sheria ya Mungu, na matokeo yake akashawishi kwa hila, kwa hila. Unajua amri iliyoathirika kwa kiasi kikubwa sana, iliyoathirika kwa kiasi kikubwa sana ni Sabato. Sabato wapendwa, imeathirika kikubwa sana. Usiwe na miungu mingine, ni amri ambayo watu wengi wanatambua kwamba yuko Mungu mmoja ambaye ameumba mbingu na nchi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Watu wengi wanaelewa hilo, na ndio maana watu hawaabudu masanamu wala vinyago wala vibidoli, kwa sababu utaonekana wewe ni mjinga, unaabudu vimdoli, unaabudu visanamu, utaonekana wewe ni mjinga. Kumbe sisi kama binadamu wenye akili hatupaswi kuabudu visanamu, hatupaswi kuabudu vimdoli, kwa sababu Mungu wetu ametuumba kwenye akili. Haleluya! Bwana asifiwe. Kumbe anasema usilitaje jina Bwana Mungu wako bure. Mungu anataka jina lake liwe na heshima. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato. Sasa hii ndio imeathirika kikubwa sana, na aliyesababisha ni Mfalme Konstantino. Wengi tunajua historia hiyo. Konstantino alihamisha utakatifu wa Sabato, akasema sasa tunaacha kutunza Sabato ya Jumamosi, tutaanza kutunza siku ya Dominika. Hii siku ya kwanza ya juma. Watu wengi hawafahamu, lakini saa hizi kadri injili ya kweli inavyohubiriwa katika ulimwengu na uvuvio wa Roho Mtakatifu unaofanya kazi ndani ya mioyo ya watu, wamegundua kwamba kumbe siku ya ibada ya Dominika si ya kweli, si ya kweli.
Sasa wamekubali watu wengi, na ndio maana tunaona watu wanajitoa kila itwapo leo, kwa sababu wameamua kumfuata Mungu na neno lako, kuto kufuata uongo. Pendwa mtazamaji wangu, tuombe Mungu atusaidie. Kumbe utaona shetani anataka kuishawishi dunia, lakini bahati nzuri Mungu amewapa wanadamu akili ya kupambanua jema na baya, uongo na ukweli. Hilo ndio Mungu ametupatia. Sasa hilo tunamshukuru Mungu wetu, na anazidi kutenda kazi kupitia Roho wake Mtakatifu, na hatutakubali kufuata uongo wa shetani. Tufuate ukweli ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametupatia. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, hebu tuendelee kuona kwamba shetani hapendi sheria ya Mungu ni kwa sababu ya kiburi. Na kiburi hicho hicho anakihamisha kwa mwanadamu, anakihamisha kwetu, ili na sisi tusipende sheria ya Mungu. Na watu wenye kiburi kweli, hata ukimwambia Bwana Sabato ni amri ya Mungu iliyoandikwa kwa mkono wake, asema wewe Bwana wewe, siku ni siku hadi siku ni siku tu, siku ni siku tu. Hajui kwamba haya ni maagizo ya Muumba wa mbingu na nchi. Hajui kwamba ni amri iliyoandikwa kwa mkono wa Mungu. Hajui. Mtu mwenye kiburi hataki, anashupaza shingo yake. Lakini wapendwa watazamaji wangu, ashukuriwe Yesu wetu, Mwokozi wetu, anayetupenda sana kila itwapo leo, anatuvumilia tufikie toba ya kweli na hatimaye tupate ushindi, ushindi mkubwa sana. Kumbe haya ndiyo yalivyo. Na pia kwa nini shetani hapendi sheria ya Mungu? Katika kitabu cha Yeremia 49 mstari wa 16 anasema hivi: katika habari za kuogofya kwako, kiburi cha moyo wako kimekudanganya. Wewe ukae katika pango za majabali, ushikae kilele cha milima. Ujapofanya kiota chako juu sana kama tai, nitakishusha kutoka huko. Unajua, kawaida kiburi kinadumu kwa muda mfupi sana. Mtu mwenye kiburi hawezi kuendelea, iwe katika ajira, iwe katika serikali, iwe katika sehemu yoyote kile. Kiburi kinachukiwa na wanadamu kwa sababu asilia yake sisi wanadamu tu mfano wa Mungu. Unaweza kumtambua mtu mwenye kiburi, unajua kwamba huyu amejazwa roho ya shetani ndani yake, na hivyo kama amepewa madaraka anashuka mpaka kuzimu. Anashuka mpaka kuzimu. Na ndio maana hata shetani mwenyewe atashushwa mpaka kuzimu kwa sababu ya kiburi chake. Kwa sababu ya kiburi chake. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, kimbia tabia mbaya ya kiburi. Kiburi hakimpendezi Mungu. Na hata ukisoma katika kitabu cha Yeremia 50 pale mstari wa 29 31 anazungumza hivi, anasema waiteni wapiga mishale juu ya Babeli, naam wote waupindao upinde, pangeni hema kumzunguka pande zote, ili asiokoke hata mtu mmoja wao. Mlipeni kwa kadri ya kazi yake, mtendeni sawasawa na yote aliyoyatenda, kwa sababu amefanya kiburi juu ya Bwana. Amefanya kiburi juu ya Bwana, juu yake aliye mtakatifu wa Israeli. Unajua kwa nini Babeli anaambiwa amefanya kiburi? Ni kwa sababu ametengua sheria ya Mungu, ametengua maagizo ya Mungu, ametengua amri za Mungu. Ndio maana Biblia inasema huyu amefanya kiburi juu ya Bwana, tupeni mishale juu ya Babeli ili asiwepo tena. Unajua kutengua sheria ya Mungu, wewe ni mwenye kiburi. Wewe mwenye kiburi. Babeli anayezungumzwa hapa ni taifa ambalo limebadilisha sheria ya Mungu. Na kama tulivyosema, wapendwa watazamaji, historia iko pale pale. Konstantino mfalme wa Roma alibadili sheria ya Mungu. Na ndio maana ukisoma katika kitabu kile cha Danieli 7 mstari wa 25 anasema huyo mtu atabadili sheria ya Mungu. Atabadili sheria ya Mungu. Sasa nani aliyebadili? Chunguza amri zilizobadilika pale, utakuta ni Sabato. Na sehemu kiasi amri inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga, watu wameanza kuchonga masanamu na kuingiza ndani ya kanisa. Hiyo ndio Babeli. Hiyo ndio Babeli. Imemfanyia kiburi Mungu. Wapendwa mnaonisikiliza, Tukubali kabisa kurejea katika sheria ya Mungu. Kama ni Sabato, tunza Sabato ya Mungu kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu hiyo ni amri ya Mungu wako aliyekuumba. Haleluya! Ni amri yako ya Mungu aliyekukomboa. Na ndio maana Biblia inasema Babeli itaangamia kwa sababu ya kiburi. Tazama, mimi ni juu yako ewe mwenye kiburi, asema Bwana, Bwana wa majeshi, maana siku yako imewadia, wakati nitakapokujilia, na mwenye kiburi atajikwaa na kuanguka. Watu wenye kiburi wanajikwaa na kuanguka. Taifa lenye kiburi litajikwaa na litaanguka. Taifa linaokataa sheria ya Mungu au kanisa linaokataa sheria ya Mungu litajikwaa na kuanguka. Litajikwaa na kuanguka. Na mwenye kiburi atajikwaa na kuanguka, wala hapana atakayemuinua. Na nami nitawasha moto katika miji yake yote, nao utawala wote wa mzungukao pande zote. Wapendwa watazamaji wangu, haya yote yanatuonyesha kwamba kumbe ni hatari sana kuwa na kiburi. Na kiburi ni kuwa na kinyume na sheria ya Mungu. Kuwa kinyume cha sheria ya Mungu, kuwa kinyume cha maagizo ya Mungu. Mungu anasema ubatizo wa kweli ni ule wa kuzamishwa ndani ya maji. Wewe unasema ubatizo wa kweli ni ule wa kunyunyizia maji. Kiburi. Hicho ni kiburi. Mungu anasema usile nyamafu, usile nyamafu, usile kitu ambacho mimi nimekikataa. Wewe unasema Bwana, mimi nitakula kwanza nyama hii imenona. Hicho ni kiburi. Wapendwa, kiburi ni kuwa kinyume cha sheria za Mungu. Hicho ndio kiburi. Sasa haya yote yanatutahadharisha kwamba tuwe katika hatari. Kwa nini shetani hapendi sheria ya Mungu? Ndiyo hayo, ni kwa sababu ya kiburi alicho nacho, kwa sababu ya kujiona kwamba yeye, kwa sababu alisema moyoni mwake, na mimi nataka nianzishe himaya yangu, na mimi ninahitaji niwe na himaya yangu na utawala wangu, nifanane na yake aliye juu. Ndio maana anaanzisha vitu vyake, anataka kuigawanya dunia hii wawe wamwamini wengi, wamwamini yeye na kuwa chini yake. Kama alivyowadanganya malaika waovu kule mbinguni, akawadanganya wako chini yake. Na sasa anataka kuwadanganya binadamu wawe chini yake, wawe mbali na sheria ya Mungu. Sasa sisi kama binadamu, Mungu anatupenda na amekuja kutuokoa, tuwe upande wa Mungu na sheria yake na neno lake na amri zake na sabato yake. Haleluya! Haleluya! Anafanya nini sasa shetani katika ulimwengu huu? Anafanya nini shetani katika ulimwengu huu? Wapendwa watazamaji wangu, katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 22, 21 hadi 23 anasema, akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Unajua shetani ameomba eti amekwenda kuomba kibali mbele za Mungu, kwa sababu kama alivyofanya kwa Ayubu, alimwambia unajua huyu mtu anakutukuza na kukuheshimu wewe ni kwa sababu unamlinda, unampa chakula, umembarikia katika kazi zake zote. Ndio maana una nani? Hebu nyosha. Mungu akasema, kumbe huyu mtu anafuata maslahi kwangu. Basi kama ndivyo hivyo, mfanyie unavyoona wewe. Unajua alichokifanya Ayubu, alichokifanya shetani kwa Ayubu, alileta magonjwa, aliua watoto, aliua mali, aliteketeza kila kitu. Kila kitu. Sasa ndivyo maneno haya unayoyaona yanafanana kama vile shetani alivyoongea na Mungu kuhusiana na Ayubu. Anasema akatoka pepo, yani shetani, akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Mungu akasema, hivi utamdanganya mwanadamu wewe? Jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Kama kweli utafanya hivyo ili ionekane kwamba kuna wanadamu wananipenda mimi kwa maslahi, wakikusikiliza wewe watakufuata, basi fanya hivyo. Walio waaminifu wangu wataendelea kunitii na kuniheshimu, lakini wale wanaotafuta maslahi watakimbia na kukufuata wewe. Kumbe Mungu ameruhusu shetani afanye mambo yake yote katika ulimwengu huu. Basi angalia Bwana ametia katika mstari wa 23, basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Wapendwa watazamaji wangu, unaoona manabii wa uongo wanaongozwa na hila za shetani, wanaongozwa na ujanja wa shetani, na wanafanya mambo makubwa ya ajabu ajabu sana katika ulimwengu huu. Nisikia kisa kimoja, mtu mmoja anajiita nabii, akawaambia akasema, mimi sio mshabiki wa timu, lakini iko kisa kikanishangaza sana. Nikamsikia anasema kwamba hizi timu mbili za mpira hazitashinda kamwe. Hazitashinda kamwe. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Watu wakasema, hey, nabii amezungumza, hebu tuone yatakayotokea. Akasema kama mnataka kweli nyinyi mshinde, mkubali kutoa sadaka ya shilingi milioni 25, sijui milioni 25. Huyu bwana alichukua dau zuri sana, kitita kikubwa, kwamba mkitoa milioni 25 basi mimi nitamuomba Mungu wangu. Tena akaonyesha kabisa, nitamuomba Mungu wangu naye atawafanya nyinyi mshinde. Unajua wapendwa wa ajabu, kitu cha ajabu, kitu cha ajabu. Watu walikaa kwa kusononeka kwamba nabii amesema timu yetu hazitashinda, itakuwaje? Lakini kujua kama kweli nabii wa uongo, wapendwa, au nabii wa kweli, kitu cha ajabu ambacho kilipita hata kwenye mitandao mbalimbali duniani, zile timu zilipata ushindi mkubwa sana. Zilipata ushindi mkubwa sana. Sasa yule nabii ataaminika? Nataka niwaambie, ukiona mtu yoyote anamtangaza Yesu na kutangaza habari za unabii na kubashiri, jiulize sana, anatunza amri za Mungu? Ukiona anakataa moja ya amri za Mungu, huyo ni nabii wa uongo. Kwanza hata huyo nabii wangemuuliza, hivi wewe unatunza amri za Mungu? Wewe unatunza sabato ya Mungu kama ilivyoandikwa katika Biblia? Ungetambua kwamba kama hatunzi sabato ya Mungu, huyo ni nabii wa uongo. Kwa sababu manabii wa uongo wanakataa sheria, wamebeba kiburi cha shetani. Sasa wapendwa watazamaji wangu, Mungu awabariki sana. Lakini tunapomalizia msomo letu hili, mpendwa mtazamaji wangu, mwisho wa shetani, mwisho wa shetani, shetani ataangamizwa milele. Mwisho wa shetani na kiburi chake, Biblia inasema utashushwa mpaka chini. Mwisho wa shetani ni kuangamizwa milele. Katika kitabu cha Ezekieli 28 mstari wa 18 hadi 19, kwa wingi wa uovu wako, katika uovu wa uchuzi wako umepatia unajisi patakatifu pako, basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, na umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi machoni pa watu wote wakutazamao. Haleluya! Biblia inasema wote wakujuao kati ya kabila za watu watakustaajabia, umekuwa kitu cha kutisha, wala hutakuwapo tena hata milele. Shetani na malaika zake wote wataangamizwa, hawatakuwapo tena, hawatakuwapo tena. Huo ndio ushindi. Na Mungu atarejesha haki, atarejesha furaha, atarejesha amani tena, atarejesha miti mizuri ya matunda, mwanadamu ale aweze kuishi milele. Hakutakuwa na kifo wala magonjwa, kwa sababu Yesu ameleta ushindi katika dunia hii. Haleluya! Haleluya! Wangapi wanamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Nyosha mikono, nyosha mkono, simameni tupate kuomba. Haleluya! Hebu tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana Bwana kwa huruma zako na upendo wako wa ajabu. Tunasema asante Yesu, asante Mwokozi, kwa sababu tumeona mwisho wa shetani na madhara yake yote yamepotezwa na hakuna tena fujo kama alizozifanya, na wewe umeleta wokovu kwa mwanadamu. Tunakushukuru katika jina lako takatifu, wote tuseme amina.
Tusiogope, twende Kwake anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja.
Wito wenye baraka.
Karibu.
Naam, hilo lilikuwa ni somo la pili ambalo lilikuwa linahusu uasi mkuu sehemu ya pili. Dickson, nimegundua kwamba uasi una mwisho wake.
Haswa.
Shetani na malaika zake wataangamizwa na uasi utakuwa umeisha hapo.
Haswa. Basi cha kufanya wewe endelea kushikilia amri za Mungu vile zinaelekeza, na utabaki kuwa salama hapo na si vinginevyo. Ni wakati mwafaka wa kuhitimisha matangazo. Asante kwa sababu ya utulivu wako na kuendelea kufuatilia Star TV Tanzania. Hii ni furaha ya namna gani kuhakikisha kwamba tunakufikishia kile ambacho mwinjilisti Andrew Chikwanda amekuandalia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kinakufikia hapo ulipo, kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba unapata yale ambayo yameandaliwa kutoka hapa Njombe. Makrina, tuna namba zetu za simu, lakini vile vile mitandao ya kijamii, sivyo?
Ndio.
Oh yeah, karibu.
Kwa kutuma ujumbe wako mfupi unaweza kutuma kwa namba 0628 55 50 97, lakini pia katika YouTube unaweza kutupata kwa jina la Gilgal Mission TV. Sivyo hivyo tu, pia hata kupitia Star TV Habari unaweza kutafuta katika mitandao ya YouTube na vile vile Twitter.
Asante, lakini vile vile Instagram huko basi unaweza ukaendelea kufuatilia. Kwa wewe ambaye umeshiriki na sisi ujumbe wako, basi ninazo jumbe chache hapa, naomba zipitie kwa haraka haraka kutokana na muda wetu pia sio rafiki. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Anasema samahani, yeye yuko na shida moja, anaomba atumiwe vitabu vyovyote vile ambavyo Roho atakuongoza kumpatia. Basi bila shaka utaratibu utafuatwa na mawasiliano yako yatachukuliwa hapa kwa ajili ya kuona utaratibu wa vitabu hivyo kuweza kukufikia. Asante, endelea kufuatilia. Naomba niangalie ujumbe mwingine hapa namna gani? Haya. Okay. Muda wetu unakwenda kweli kweli. Makrina, una lolote kabla sijarejea jumbe chache za mwisho?
Niwakumbushe tu matangazo haya yanarushwa kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ni saa 1 mpaka saa 2 usiku. Saa 1 tu linatosha kwa ajili ya kupokea ujumbe huu.
Naam. Sawa sawa, ninao ujumbe mwingine anaitwa Eva Adrian kutoka Kidatu Kilombero, anasema kwa kweli anatupata mbashara, anasema anabarikiwa mno, Mungu azidi kuwabariki. Asante sana Adrian kutoka huko Kilombero Morogoro. Anasema kutoka Babati amebarikiwa sana na mahubiri haya, anasema amina. Haya, asante sana kutoka huko Babati, tunashukuru, endelea kufuatilia matangazo haya ambayo yanakujia moja kwa moja kupitia Star TV Tanzania. Anaitwa Agnes Walioba, anasema anasema sema baba, maneno ya kiroho yamemgusa sana jamani. Haya, asante, endelea kubarikiwa. Anasema kwa majina anaitwa Daudi Amos, anahitaji kuombewa maana mambo yake hayaendi sawa sawa, anaomba sana muombee. Basi bila shaka watumishi wa Mungu wataendelea kuombea. Anasema shalom kanisa, wao wanabarikiwa sana na mahubiri, Mungu azidi kuwatia nguvu. Amina kwa niaba ya kanisa. Haya, jumbe chache za mwisho, anasema anabarikiwa sana na masomo mazuri ya Biblia ambayo yanaendelea. Anasema Mwenyezi Mungu atusaidie na kutujalia tuwe na shauku ya kusoma neno lake. Haya, anasema maana neno lako, anasema maana neno lake ni taa ya miguu yake. Ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Amen.
Ametupatia kitabu cha kuendelea kujikumbusha neno hilo, ni Zaburi ya 119, 105 pale na kuendelea. Anaitwa Marwa kutoka Morogoro mjini. Mtazamaji, kutokana na muda wetu si rafiki, jumbe ziko nyingi kweli kweli na tuna nafasi ya kuendelea kukusomea kupitia vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea hapa. Asante. Sisi kuna la ziada pengine?
Abe?
Kuna la ziada?
Hapana.
Basi sema neno kabla hatujakimbia.
Mungu awabariki mnapoendelea kutufuatilia kupitia matangazo haya.
Na mimi nikutakia usiku mwema. Mimi naitwa Dickson.
Nami naitwa Makrina Peter.
Usiku mwema. Kwenye lugha ya alama tulikuwa naye Tresifora Ngandi. Bye bye.
Wito wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, kwangu mpate pumziko. Tusiogope, Anatukaribisha